Habari za wakati huu mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, karibu katika habari za saa. Mimi ni Abdushakur Mrisho. Mtazamaji, nikukumbushe tu taarifa hizi zinapatikana pia hivi sasa mubashara kupitia akaunti zetu za Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Afisa usafirishaji na abiria wake ambao hawakuweza kutambulika kwa majina wamenusurika kifo kufuatia kugongana uso kwa uso na gari dogo lenye namba za usajili T381 EBE aina ya Toyota Premio wakati dereva wa pikipiki alipojaribu kulipita gari hilo lililokuwa likiendeshwa na Bi Consolata Malia. Katika ulifahamu hili kwa kina zaidi muda huu, mwandishi wetu Elisante Mkumbo yupo katika eneo la tukio, eneo la barabara ya kutokea Singida mjini kwenda Kinyeto ambapo kwa kulitokea ajali hiyo, na hapa tutapata nafasi ya kuzungumza naye. Elisante, karibu.
Hapa tuko eneo hili la Msufini katika barabara itokayo Singida mjini kuelekea Kinyeto, ambapo kuna ajali imetokea ya pikipiki kuigonga gari dogo. Hebu tusikilize ndugu ambao walikuwa maeneo hayo wameonaje na kilichotokea. Bwana, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa John Spiliani.
Hebu tueleze hali ilivyotokea.
Hali iliyotokea ni kwamba hivi wa bodaboda alikuwa ametokea Msufini, kwenye kona ya Msufini. Huyu mama mwenye gari alikuwa ametokea magharibi, aenda mashariki. Huyu wa bodaboda akasema ngoja nikate kona ni muwai wa gari. Sasa huyu mama naye ameshakaribia. Ndio ajali ikatokea pale pale, yule bwana akaumia, akajipigiza kichwa, akaenda kuangukia pembeni. Yule mama alikuwa amempakia. Yule bodaboda alikuwa amepakiwa. Yule mama alikuwa abiria, akaenda kupiga kichwa kwenye gari. Abiria alikuwa ni mama, alafu wa bodaboda alikuwa ni mwanaume. Baadaye pale sasa ndio kawa amegonga gari yule mama ambaye alikuwa amepakiwa, yule abiria yule. Akagonga kichwa. Baada ya kugonga kichwa, yule mwanaume akaenda kujigonga kwenye gari mbele, uso kwa uso. Akawa ameumia. Yule mama baada ya kutupa pembeni akawa ameamka, akapata fahamu akaamka. Tukambembeleza bembeleza pale, akawa amepotea mazingira ya kutatanisha. Ila mwanaume akabebwa, akaingizwa kwenye bajaji akaenda hospitali.
Una ushauri gani sasa kwa watu wa bodaboda? Inaonekana kama alitanua hivi wakati kuna gari inakuja mbele.
Mimi nasema kwamba kwa sababu hii ni barabara kuu, magari yanapita, pikipiki yanapita, ila kitu kinachotakiwa sasa hivi bodaboda anatakiwa waangalie wa makini sana, kwa sababu gari na bodaboda, bodaboda ni ndogo, gari ni kubwa, ambaye inaweza kutokea ajali kama hii. Au makini sana kwenye barabara kubwa kama hizi.
Naitwa Eliudi Isaya. Kwamba hii ajali tumevyoshuhudia hapa, bodaboda hawako makini na udereva wao. Kwa hiyo tunashauri mabodaboda wachukue tahadhari wanapoingia barabarani, wasiwe na paniki ya uendeshaji. Wawe makini na uendeshaji kupunguza ajali kama hizi zinazotokea kwa namna hii. Kabla mimi nimefika tu nimeona amepelekwa hospitalini huyu bodaboda, inaonekana ametoka, damu zinatoka masikioni na puani, utaona ule mshtuko ambao aliupata, amejipigiza kwenye gari, kwenye kioo.
Mimi naitwa Mchungaji Matemba.
Hebu tueleze.
Kwa kweli inatakiwa umakini barabarani. Vijana wetu wanavyofanya kazi zao, udereva wa bodaboda, wanatakiwa makini, uangalie mbele unakokwenda na unakotoka, kwa sababu usipowaza kwamba umetoka wapi unaenda wapi, mwisho wa siku ndio unaletea ajali kama namna hii. Unapogonga gari we bodaboda, ina maana haukuwa makini, ndio maana utakuja kupata ajali ambazo hazina mpango, hazina mwelekeo. Ushauri wangu ni kwamba bodaboda, acheni ulevi, acheni kunywa vinywaji hivi wakati mnafanya kazi. Fanya kazi kwanza, unapomaliza kazi yako nenda kwenye starehe.
Naitwa Consolata Liberat Malia. Nilikuwa napita natokea mjini huko. Sasa nimefika hapo ghafla tu bodaboda akawa ameovertake akaingia ndo kuja kunigonga.
Nimefika hapa katika kijiwe hichi cha bodaboda Mwembeni ambapo ni karibu kabisa na ajali ilipotokea. Hebu bwana tueleze. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Yusufu Hassan Raja.
Una ushauri gani sasa kwa wanaotumia vyombo vya usafiri?
Ushauri wangu, hii kazi ya bodaboda sio kazi unaizania labda ni kazi ndogo. Hii ni kazi ambayo inakuheshimisha popote pale uliko. Familia inaishi vizuri kupitia hii kazi kama kazi zingine, na ni ajira kubwa, kwa sababu usipokuwa na elimu ya usalama barabarani inaweza likatokea chochote, kama hivi ajali zinatokea pasipo kujua tahadhari, namna ya kujiweka ukiwa barabarani.
Hapa niko eneo hili la Msufini ambapo ajali hii imetokea na jeshi la polisi limeshafika tayari kuweza kuangalia usalama, Wa magari pamoja na hii pikipiki na kujua nini kitakachoendelea.
Asante sana mtazamaji wa ITV. Kifuatacho kutoka sasa ni kipindi cha Shamsham za Pwani.